Maana Biblia imetueleza mambo mengi kwamba tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanyaje? Akajisifu. Sasa ukisoma vizuri Biblia unaweza ukaona neema haiko ya aina moja. Hiyo neema ya wokovu imemwagwa kwa watu wote. Wale walioko kilabuni kule, kuna waimbaji wako kule wanayo hiyo neema. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuwapelekea hiyo neema ya wokovu, ili waje wawe waimbaji wenzetu, ili waje wawe wahubiri, ili waje wawe wazee wa kanisa, wawe wahudumu wa kanisa. Wako kule, Mungu ameachilia neema kwa ajili ya wokovu. Lakini tunahitaji kuangalia neema kwa watu ambao wameokoka. Unaweza ukawa umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini unapokosa neema hii tunayotaka kuizungumza, yale mambo ambayo tunahitaji kuona kwamba yanaweza kutokea katika maisha yako, wakati mwingine yasitokee. Lakini neema hii ikiwa upande wako, kuna mambo ambayo yanaweza kutokea. Tusome tena hicho kifungu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 15 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, na karatasi bado zinapiga kelele na sheria bado hatujafika wote. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Mtume Paulo anatueleza yale aliyoyafanya, na anasema sio yeye ambaye amefanya, si juhudi yake, si uwezo wake. Anaeleza jinsi neema ya Mungu ilivyoweza kumwezesha kufanya mambo makubwa kuwaliko au kuwapita wale wengine. Anasema wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Wale wanaosoma Biblia mnaweza mkatambua au mkakumbuka ya kwamba Mtume Paulo wakati wa mwanzo alijulikana kwa jina la Sauli, na yeye alimtumikia Mungu tofauti na imani hii ya Kikristo. Na yeye alitambua ya kwamba katika kufanya hayo anamtumikia Mungu katika maisha yake. Siku moja akiwa anaenda Dameski, wakati anaenda Dameski, lengo la kwenda Dameski ilikuwa ni kwenda kuwakamata watu wa njia hii, au kwa lugha nyingine wa Kristo, ili aweze kuwaua, ili aweze kuwakamata, ili aweze kuwapeleka kwenye Kushitakiwa kwa sababu wanaiharibu dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiyahudi. Huko njiani, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 9, huko njiani amekutana na Yesu mwenyewe. Biblia inasema Paulo akawa kipofu, na alipokuwa kipofu, Mungu akazungumza na Anania. Si yule Anania wa, unajua kuna Anania mwingine ukisoma Matendo ya Mitume ni Anania na mke wake alikuwa anaitwa nani? Na Safira. Alikufa kwa nini? Na kwa kusema uongo. Na mke wake kwa kosa gani? Kwa kusema uongo. Hapana, mke wake hakufa kwa kusema uongo. Mke wake alikufa kwa uchelewaji wa kwenye ibada. Yaani yeye hakufa kwa kusema uongo, alikufa kwa uchelewaji kwenye nini? Kwenye ibada. Hebu tuambie, Biblia inasema hivi, Anania akasema uongo. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekutia moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Akaanguka akafanyaje? Akafa. Wale vijana wakamchukua wakaenda kufanyaje? Kumzika. Mke wake naye akafanyaje? Akaja. Sasa si alikuwa amechelewa? Hebu tujiulize, tuambizane ukweli. Mume wako, yaani umesimama mume wako na wewe uko hapa. Sasa ni wanasema uongo kwamba tuliahidi tutakauza gari yetu tujenge, yaani pesa yote tutaleta kwenye ujenzi, halafu mnakauza milioni 5,700,000. Baba anabeba milioni 3,700,000, anaacha 2, halafu anaulizwa hizi ndio ulizouza? Anadondoka na kufa, na wewe uko hapo hapo, halafu na wewe ukaulizwa, utasemaje? Na si utasema wa vijana unachomoa? Yaani hata mimi nachomoa. Yaani mke wangu ndio ameulizwa, anadondoka na kufa, na mimi naangalia hivi, anasema baba mchungaji, kwa kweli ni laki milioni 5,700,000. Kwa hiyo kwa sababu ya kuchelewa kuja kwenye ibada hakulisikia ile tukio, na yeye akaingia kwenye mkumbo akafanyaje? Akaondoka. Sasa kuchelewa chelewa kwenye ibada unaweza ukafa kiroho. Tusiwe tunachelewa, sio? Turudi kwa Anania huyo. Anania anamwambia, anaambiwa na Mungu, nenda. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume sura ile ya 19, labda tusome ule mstari wa 5 na 6. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa kupasayo. Mstari wa 5 tutarudia. Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Kwa hiyo anaambiwa aingie huko mjini aweze kuelezwa yanayopaswa kutendwa. Mstari ule wa 10 hadi 16 ukisoma Biblia inasema, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania anaingia na kumwekea mikono yake juu yake apate kuona tena. 13. Anania, lakini Anania akamjibu Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge watu waitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayopaswa kuteswa kwa ajili yake. Kwa hiyo Paulo au Sauli alikuwa Vitabu. Maana yake ni kwamba kuna mambo mengine hayakuandikwa ili tupate nafasi ya kujenga, kulima na kufanya mambo mengine. Kwa maana hiyo, hata kwa hapa katika mazungumzo ya Anania na Mungu, inawezekana kuna mengine ambayo hayakuandikwa. Labda tufikirie kwamba Mungu na Anania walianza kukutana kwa sababu Anania anamjua fika Sauli. Inawezekana anamwambia Anania, akamwambia Mungu, umenichoka namna hii, yaani mimi naenda kujipambanisha na huyu kabisa, humjui madhara ambayo ameyafanya Yerusalemu, halafu mimi unanituma kwake. Mungu, umenichoka kwa kiwango hicho. Palikuwa na mjadala mkubwa sana kati ya Anania na Mungu, lakini Mungu anamwambia Anania, wewe nenda tu, kwa sababu nimeachilia neema yangu juu yake. Kwa hiyo katika kifungu ambacho tunasoma, Mtume Paulo anatuambia ya kwamba neema ya Mungu ikiwa upande wako, jambo moja linaweza likatokea katika kifungu hicho. Tunaambiwa, anatueleza kwamba amefanya mambo makubwa kupita wao wote. Kwa hiyo tulisema mara ya kwanza kwamba tuangalie neema ya Mungu ikiwa upande gani yanaweza yakatokea. Kama unaandika, andika jambo hili mojawapo, husababisha mambo makubwa katika maisha yako. Neema ya Mungu ikiwa upande wako itasababisha mambo makubwa katika maisha. Neema ya Mungu ikiwa upande wako itasababisha mambo makubwa katika maisha yako. Biblia inasema kwamba bali ni neema ya Mungu. Niangalie mstari wa 10b, inasema wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami, kwamba nimefanya mambo makubwa kuwapita wengine. Anaposema kuwapita wote, maana yake anazungumzia wale mitume 12 na wakabaki 11 na akaongezwa mwingine Matias wa 12. Maana yake anasema Paulo, nimefanya mambo makubwa kuwapita hao wote, wala si mimi niliyofanya, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Maana yake ni kwamba ile neema iliyoachiliwa na Mungu ndani yake ilimwezesha kufanya mambo makubwa kupita wale wengine. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuwa upande wako husababisha mambo makubwa katika maisha yako. Mtu mmoja hapa nielewe. Labda hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 6. Kuna mtu mmoja hapa hajanielewa kabisa. Yaani hajanielewa. Nisikilize tu kwa makini, nafikiri utanielewa. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 6. Lengo langu nataka tusome mstari wa 8, lakini hebu tuanze na mstari ule wa pili. Tuanze na mstari wa pili, lakini lengo langu nataka usome zaidi mstari wa 8. Biblia inasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi chagueni, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa ni wema, wenye kujawa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Nitarudia mstari wa 3. Basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kwanza ni wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, nasi tudumu katika kuomba na kulihudumia neno. Mstari wa 5, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani Na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele za mitume. Walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Nitarudia mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Maana yake ni kwamba alipochaguliwa alikuwa mtu mwenye imani, amejaa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba neema ya wokovu ilikuwa pamoja naye, lakini neema ya utendaji kazi haikuwa pamoja naye. Kwa maana hiyo alikuwa anafanya mambo kawaida, hakufanya mambo ambayo yangeweza kuonekana kwamba amefanya mambo makubwa katika maisha yake. Mstari wa 8 anasema alipojaa neema, hiyo neema ikamletea uwezo, akaanza kufanya kazi kubwa katika jamii. Sababu gani? Sio yeye aliyeanza kufanya kazi kubwa katika jamii, bali ni neema ya Mungu pamoja naye. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa upande wako itasababisha mambo makubwa katika maisha yako, kwa sababu sio wewe unayefanya, bali ni neema ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo Paulo anatueleza kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa upande wake ikasababisha kufanya mambo makubwa katika maisha. Kwa hiyo neema ya Mungu inapokuwa upande wako inaweza kusababisha ufanye mambo makubwa katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba huwezi ukafanya jambo fulani, au unaweza kufikiri kwamba nifanye jambo fulani, na unaweka kwenye mpango wako, lakini linapita hivi hivi. Sio kwamba huna uwezo wa kufanya hilo jambo, tatizo ni neema ya Mungu maishani mwako. Neema ya Mungu, tungesema labda kwenye mtambo nini, labda kama ni oili. Siku moja nilikuwa na mkutano kule Mlimba huko Ifakara, tuko kijijini tunafanya mkutano wa Injili, tunawasha jenereta. Sasa tukafikiri jenereta imeharibika, tunafungua mafuta yake. Ikabidi sasa kijijini hatuna fundi, ikabidi tuagize fundi mjini huko Mlimba. Akaenda, tukampigia simu, akachukua pikipiki akaja. Alipokuja akaanza kuwasha hivi, inakataa kuwaka. Akafungua akasema, haina oili. Na kutoka Mlimba mpaka pale tukalipa 10,000. Na fundi akasema nipeni 5,000. Tukampa 5,000, alafu tukatuma 10,000 kufuata oili. Yaani tukawa tumetumia 25,000 kuja kuambiwa tu haina nini? Haina oili. Yenyewe ilikuwa ni nzima, tatizo haina nini? Haina oili. Na tuna maana gani? Kwa hiyo neema ya Mungu isipokuwepo ndani yako, haijalishi una uwezo wa namna gani, ule uwezo hauwezi kufanya kazi mpaka neema ya Mungu iwepo upande wako. Labda nitoe mfano huu, wale wanasiasa wanaweza wakafahamu. Kuna watu hapa, sijui hapa kama hapo, kuna sehemu nyingine walikuwa madiwani. Madiwani wamepigwa chini, wengine walikuwa wabunge wamepigwa chini. Kwa sababu wakati wa kura za maoni kwenye vyama vyao, mtu anaweza kueleza, yaani mimi nitakapochaguliwa katika kata yangu au katika jimbo langu nitatekeleza 1, 2, 3. Anaeleza mpaka wale wajumbe wanashangilia, wanasema huyu sasa tumepata.
Interview, kwamba ni interview, unamuuliza tuambie CV zako, anasema sasa tukikupa ofisi hii utafanya jambo gani? Unajua mimi nikiingia kwenye ofisi hii, kwanza kila kitu kitakuwa kwenye database. Anaeleza, akianza kueleza atakavyoinua hiyo ofisi au kampuni, yaani mpaka wewe unayemhoji unatetemeka kwamba haka jamaa anakuja kuchukua kazi yangu. Yaani anaeleza, yaani mpaka tunaona mpaka bosi wa ofisi hiyo anakuwa chini, ngoja apewe kazi. Sasa unajua hivi huyu ni aliyekuwa anatueleza au alikuwa amepewa majibu? Sio kwamba hana uwezo huo wa kufanya. Tatizo ni kwamba neema ya Mungu haiko upande wake, na ikiwa upande wake atayafanya hayo mambo, na wewe utashangaa katika maisha yako. Kwa hiyo tunashindwa kufanya mambo makubwa, sio kwamba hatuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Uwezo wa kufanya mambo makubwa tunao. Tatizo ni neema ya Mungu ndani yetu. Kuna watu leo hapa tuna viongozi hapa wanawekwa wakfu. Anaweza akajiuliza, fulani niliyembadili alikuwa tu akiombea na watu, mimi hata sijawahi kuombea hata kapepo, sijawahi hata kuombea mgonjwa, sijawahi hata kufanya chochote. Nataka nikwambie, neema ya Mungu ikiwa upande wako, utafanya chochote, utafanya chochote.